What up everybody, karibu kwenye Chemba Clouds TV na Clouds Digital. Mimi naitwa Anderson Dixon. Time yako ndio hii hapa kupata zile stori zote ambazo unastahili kuzipata, and of course siku ya leo tumebarikiwa kuwa na mmoja kati ya rapa wakali sana kwa upande wangu mimi. Unataka kumjua ni nani? Tutapiga na story sio muda mrefu. Karibu sana.
Asante sana.
Been a long time I say.
Da, kitambo.
How is everything?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mambo yanaenda poa. Ili mradi kama hivi tunaonana, tunapata afya, ni jambo bora sana.
Yeah. Maisha mazuri, umenawili ndugu yangu. Nipe code basi na mimi nijue naanzia wapi. Eh?
Imani tu, unajua ukishaishi kwenye imani kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Umekuwa kimya kwa muda mrefu. What the story behind it?
Yeah. Kimya changu baada ya kuachia wimbo wangu wa mwaka huu, Salama Leko Stars, nikaja nikaachia Ujinga, and then nikapata management kutoka Nigeria, ni watu ambao wanaishi Ujerumani.
Oh yeah.
Sasa kukaa wakanistopisha ni release track kwa sababu wakataka niwe under wao.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ikachukua time, na unajua ukishapata watu kutoka nje huwezi tu kurupuka ukatumiwa tu mikataba ukasaini.
Oh yeah.
Lazima pia nawe utafute mwanasheria wako. Kuna vitu viendelee. So katika kufanya negotiation katikati pale kuna vitu vikawa haviendi sawa kwa sababu wao vitu ambavyo wanavyohitaji vingenikandamiza mimi, vingedumaza muziki wangu.
Yeah.
So ile yote ile delay delay, na mimi pia nikawa nimedelay pia ku release track. Kwa hata unapokutana na watu wanakuwa hawajui nini kinaendelea behind.
Oh yeah.
So hiyo ndo historia fupi kwa nini nilikuwa nimekaa kimya, lakini sasa hivi we back na tumeachia EP yetu. Yeah.
Yes, umenikumbusha, nakumbuka kipindi kile wakati umetoa, na kama sikosei ilikuwa sijui ni mwaka, ni ngoma ambayo Diamond alikuwa anaipenda sana mwaka huu, yes, na akatamani kuifanyia remix.
Mwaka huu remix ya sure.
Ikawaje remix haikutoka mzee baba?
Remix kutoka nilikutana naye uzuri na tuliongea, na pia mimi kwangu imekuwa kitu kizuri kwa sababu imenijenga na ni moja ya line ambayo ilifanya mimi nipate ile nini simu ya wale jamaa kutoka Nigeria.
Yeah.
Kwa sababu huyu jamaa alivyozungumzia na alivyoongea kwangu mimi iliniinua na nikapata watu wengi sana na feedback ikawa nzuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilipokutana naye, kitu ambacho alichoniambia ni kwamba mimi nimeongea lakini jambo halijafanyika. So cha msingi ni kushikilia hapo hapo kwa sababu ngoma nyingi muziki unaishi, na uzuri ni kwamba tufanye bubblegum music, tutafanya muziki ambayo endelevu inaishi.
Yeah. Oh yeah. Inaishi.
Kwa hiyo kuna moja ambayo kitanasa itafanyika.
Yeah. Okay.
Yeah.
Rumors has hapo nyuma nyuma kuna taarifa ambazo hazikuwa rasmi zilitoka kwa watu wengi sana kwamba huenda ungesainiwa Wasafi label. Then buba kimya. Hii wewe mwenyewe ulisikia?
Nilisikia na kipindi kile pia nami nilikuwa, kwa sababu si update chochote kwenye Instagram yangu, ni kwamba wale watu pia nao walinistopisha nisifanye chochote.
Yes.
Unajua unapopata record label kwa watu ambao wanajua industry wanakuwa wanakustopisha usishuti, labda uwe busy kurekodi, kufanya photoshoot, kufanya mazoezi, ku maintain siku ambayo wanakuja kukutangaza uwe katika muonekano pia wenye utofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mimi pia kwa sababu nilikuwa nimepata wale watu na nilikuwa sipost kitu, kwa na mimi watu wakaniingiza kwenye ile rumors za kwamba nasainiwa under WCB, lakini haikuwa hivyo, na kwangu mimi nilikuwa nimesikia na hata mpaka comment, DM.
Yes.
Yeah.
Haikuwahi kukuanzisha labda utamani usainiwe na WCB?
Unajua unapofanya muziki unakuwa kila mtu ana malengo yake.
Oh yeah.
Ya target ni nini? Je, unataka utarget wewe unasikika Tandale au Dar es Salaam hapa hapa? Je, unataka target yako iwe level ya East Africa, Africa au worldwide kiujumla? Na hata unapojaza pale kwenye data unakuwa unaangalia kabisa mimi muziki wangu nafanya muziki gani?
Yeah.
Umeona, worldwide, Afro sound, Afrobeat au umetarget nini? Kwa hiyo label kama ile inapotokea, inapokuchoose, huwezi tu from nowhere ukasema unakataa, kwa sababu target yao pia nao unaona na movement zao unaona.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo inapotokea nafasi unaangalia na pia mkataba unasema nini, unafanya kazi.
Yeah. Okay. Umekuwa kimya, umeona game ambavyo inaenda, watu wanafanya vizuri sana, lakini kwa upande wako kipindi chote ambacho umekuwa kimya, ni wasanii gani ambao umesema seao na watamani sana kufanya nao kazi? Wawili tu ambao kwa upande wako wamekuvutia zaidi.
Kwa yani serious, kwa watu ambao wanafanya vizuri, Marioo ame maintain, amefanya muziki mzuri, anaweza kutengeneza kitu ambacho content ambayo isitumie wiki ikawa tayari ishaingia mtaani. Unajua muziki uko mtaani.
Yes.
Ya mtaa Ukipokea kitu basi inakuwa ni rahisi, hata unapopata show, unapoenda kufanya performance, unakuwa unaimba na watu.
Mm.
Ile ndio raha ya muziki.
Oh yeah.
So unaenda kwenye show, unaimba mwaka huu, watu wanakuangalia, wanakutazama kidogo, ile inakuwa inakuumiza.
Yes. Mm. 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 Yeah.
Ya Marioo, Jay Melody ni watu ambao wako wanafanya kitu poa sana.
Yeah. Unawatazama. Okay. Amapiano umefanya vizuri sana, muziki wa amapiano unafanya vizuri sana hapa nchini na hata huko mbele mbele. Vipi katika EP yako kuna amapiano ngapi mule?
Mule hamna, mule kuna afro sound.
Hujafikiria kufanya kidogo labda?
Nipo
Mm.
lakini kuna moja ilitoka nilifanya vizuri iko nilifanya ni ya Mr. LG.
Yes.
Ya inaitwa Pipe.
Yes.
Inafanya poa sana kwenye maklabu klabu, japo yeye akuinani hivyo, akuifanyia promotion ki hivyo.
Yes.
Na mapiano ni mziki ambao mimi nauheshimu kwa sababu ni mziki ambao umebadilisha maisha ya watu wengi sana.
Yes.
Wengi tunaona ni kuna watu maisha yao yamebadilika kupitia amapiano, na huwezi ukausema ukaudisi eti mziki si wa nini, hapana.
Yeah.
Ni mziki ambao umewatoa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yes.
Kwa hiyo ni mziki ambao unaheshimika, ni mziki ambao pia mimi nauheshimu, na moja ya stock zangu pia nyimbo za mapiano zipo.
Mm. Mm.
Panapo nani zitatoka baada kuna nini pia yangu ikawa sawa, nitaachia mapiano.
Taachia. Okay. Na hii EP yako ina ngoma ngapi?
EP yangu mimi na ngoma tano. Ngoma tano na nimshirikisha Lord Music pamoja na Byte Star.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay. Na tayari imeshatoka rasmi.
Ishatoka rasmi na producer ni Alan Tracks toka Pluto.
Mm.
Ninafanya vizuri, ni types za Afro sound, ni mziki ambao tofauti na watu ambao walitegemea kufanya, kwa sababu watu wanavyomjua Big Y ni rapper.
Mm. Mm. Mm.
Kama ile sijachukia ambayo nimefanya na Nay, nikaja nikachange nikafanya mwaka huu ujinga.
Yes. Yes.
Sasa hivi tena ngoja nimechange, kuna sound ambayo nimeleta tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kimepokelewa pia kwa ile target ambayo mimi leo nimepanga.
Okay.
Yeah.
Na katika maisha yako ya muziki yote ilishawahi kufika time ukasema da, wacha nipumzike kufanya muziki labda kutokana na changamoto za hapa na pale?
Mimi nilipumzika kufanya muziki kutokana na watoto wangu walipopata ujauzito.
Yeah.
Nikasema unajua nilikuwa niweke vipi, yani kwamba nilikuwa sijajua mwanamke anapokuwa na mimba anakuaje.
Inakuwaje? Yes.
Unajua, afu na mwanamke ambaye uko unaishi naye.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikajifunza, nikaona kumbe mtu anapokuwa mwanamke anakuwa na ujauzito anakuwa anapitia vitu kama hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa? Kwa hiyo ile ndo nikasema hebu kwanza ni kidogo nijiweke nje niendelee kuhudumia, kwa sababu unapokuwa studio, kama sisi tukiingia studio mfano labda saa 12 jioni, unaweza kutoka saa 11 labda alfajiri na unarudi home.
Yeah. Mm. Mm.
Ukilala ina maana unaamka muda ule ule.
Oh yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo unapokuwa katika zile movement za studio na muziki, unakuta kuna huduma ambazo zinabidi zifanyike.
Mm. Mm. Yeah.
Na ukiangalia ndo kama ndo mtoto wa kwanza, kwa hiyo lazima pia naye yeah.
Mm. Okay. Okay. Nimetamani kujua kitu kimoja baada ya kusema kwamba una familia na nini. Umeoa, una watoto wangapi Big Y? Eh?
Mimi na mtoto mmoja tu.
Una mtoto mmoja. Na umeoa au bado ndo?
Alhamdulillah, nimevuta jiko.
Hongera sana.
Asante sana.
Mahusiano yana nafasi gani kwenye career yako?
Unajua unapokuwa unafanya music, watu wengi wanasema wasanii hawaoi, lakini wasanii wengi sana wa West ukiwaangalia wanaoa.
Mm. Mm.
Unajua kwa nini wanasema wasanii hawaoi? Kutokana wanakutana na mashabiki. Na shabiki wa kwanza wa msanii ni mwanamke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo West wenzetu wa Nigeria na sehemu tofauti waga wanakuwa na mahusiano moja kutokana na nini? Ndio maana wanakuwa wana movement zao zinaenda.
Mm.
Tofauti na mimi au sisi huku, una target kwamba mimi nafanya muziki, shabiki yangu mwanamke labda TikTok challenge anajishoot na nini, una DM, unataka ufanye naye mahusiano.
Mm. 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 Yeah.
Kesho na kesho kutwa kumbe ule ulimtamani tu au kumpenda.
Yeah.
Kwa hiyo katika movement yeye alikuwa anakusupport, tayari ushamuingiza kwenye nini?
Mm.
Kwenye yani moyo wake ushaingia kwenye mapenzi na wewe.
Yeah.
Alafu kesho na kesho kutwa upokee simu, message ujibu.
Yeah. Mm.
Hawezi tena kuwa shabiki yako, lazima atakuwa na chuki.
Mm.
Kwa hiyo unavyoendelea katika hizo harakati unazidi kupoteza mashabiki, kwa sababu sio kila mwanamke umfanye mwanamke wako.
Yes. Yeah.
Wanawake wengine wafanye wawe wa misaada, yani kwamba bwana na msaada fulani ndivyo unisaidie.
Mm. Mm.
Ushaelewa? Kwamba unapomtengenezea mazingira kuwa mwanamke wako, alafu hauna mapenzi naye, kwa sababu mapenzi ni hisia.
Mm.
Unapomwona mtu unamtamani, ukishamtamani kikitokea cha kutokea, baada ya hapo unakuwa unaona udemu msumbufu, udemu hivi na hivi.
Mm. Yes.
Kwa unapochukua jukumu la kumweka mtu ndani na kufanya mambo ambayo yanastahili, movement zinaendelea, kwa sababu mimi haijanipunguzia chochote, sijaona kwamba eti kuna kitu kimenirudisha nyuma, au wala nikikutana na watu labda wananichukia, au labda naweza nikatoa nyimbo wanawake wasijishuti kisa na mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Okay.
Kwa mentality nyingi sana wasanii wa Tanzania wanatengenezea mazingira kwamba ukioa kuna milango mingine si unaifunga nini, hamna milango ambayo utakaifunga, labda milango ya hela.
Mm.
Kama deals unapata.
Oh yeah. Umesema hivyo umenifanya niamini ya kwamba ndoa ikiwa nzuri lazima mtu anawiri, na hilo nimeliona kwako. Na hivi ilishai kutokea ukaregret mahusiano yako ya nyuma, na ilishai kutokea ukajutia kuwa na mtu ambaye ni maarufu?
Unajua kila kitu kinakuja kwa sababu na huwezi kulaumu. Kwa sababu sisi tumeumbwa hapa na kile kitu kinachotokea ni maandiko, yani imeandikwa, yani utapitia hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo vile vyote vinavyopitia ni vitu ambavyo vilishaandikwa na vimepita.
Mm. Mm. Mm.
Na maana unapokuwa katika movement yoyote, hata mimi leo hii hapa tunafanya mahojiano na kwamba Mungu aliandika siku fulani tutafanya kitu kama hichi, kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana, kila tumoja tumeonana.
Mm. Mm. Oh yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi siwaga sijutii.
Yeah.
Yani naona ni njia tu ambayo nilikuwa napitishwa na movement nyingine zimeendelea.
Mm. Mm, okay. Shemeji atanisamehe kwa hili swali lakini lazima nikuulize. Umemfollow Mashalove?
Sijamfollow.
Hujamfollow. Mnawasiliana kwa namna yoyote ile?
Mawasiliano hamna, kwa sababu na sio kwa ubaya, labda kusema unajua unapokuwa umeachana na ex wako alafu ukawa una chuki moyoni, ndio bado mnapendana.
Mm. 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 Oh yeah.
Lakini mnapokutana mnasalimiana, mnacheka, basi maisha, yani usharuhusu maisha mengine yaendelee.
Mm, mm, mm.
Lakini kuna ile huyu nini bado moyoni mwako bado, kwa sababu umeweka chuki.
Oh yeah. Kuna kitu. Yes.
Yeah, bado mnakuwa mna kitu. Kwa hiyo nilikutana naye kuna show moja tulipata, nikutana naye tukasalimiana na hamna chochote kibaya, labda kusema labda chuki, labda hamna kitu kama hicho.
Mm. Mm. Okay, yeye ni moja kati ya watu ambao wanasupport sana wasanii na amekuwa akifanya promotion za nyimbo za wasanii. Unajiona kumpa au kufanya naye biashara namna hiyo, kumpa hata ngoma moja mbili tatu kwa ajili ya kuweza kusupport kwenye mitandao yake ya kijamii?
Inapofikia nafasi ya kuona kabisa kwamba hii ngoma tumeitoa, tunahitaji support ya mtu fulani, tunafanya kwa sababu yeye ni win-win situation na support ile haiwi for free, unajua lazima tunakaa chini tuna negotiation kwamba bana tuna jambo letu ili hapa, labda tunahitaji kwa katika wiki posti zako 3 au 4, na yeye mwenyewe anasema anachokihitaji.
Mm. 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 Mm.
Yeah, kwa sababu ni biashara, hamna kusema eti ndio nichungie kwamba ukiweka chuki na maana bado mna mapenzi ndani yake.
Haina shida. Mnapendana. Yes.
Yeah.
Wewe ni vigezo gani ambavyo unaviangalia kabla ya kuingia kwenye mahusiano?
Mi bwana, mimi unajua kuna sometimes nilipo hapa katikati sasa hivi, kama kwa sababu mimi napenda kwanza wanawake wanaovaa ushungi, yani sura zao zinakuwa zinaonekana hapa na watu ambao
Mm. Sasa ilikuwaje? Kutoka kwenye ushungi mpaka kule.
sasa ndio maana nakwambia mabadiliko ile ni muda mrefu.
Eh.
Ile nilikuwa kipindi niko ndo nimeacha sijachukia, niko Free Nation 2018 ndo rasmi mimi nilirelease sijachukia, ndo nilitambulishwa na Nay.
Yes. Mm.
Kwa hiyo ni 2018, ni mahusiano ya muda mrefu. Kwa hiyo na yamenifunza na vitu vingi vimenijenga, na nikaja kugundua kwamba katika mahusiano lazima ustand as a man, yani usiwe mdhaifu.
Mm. Mm. Yeah.
Lazima, kwa sababu mwanaume lazima uwe na kauli.
Yes.
Yeah, na lazima ujifunze kwamba kuna kesho, ujifunze kutafuta, ujifunze kwamba kuna baadaye maisha, baadaye lazima utakuwa baba, utakuwa na familia, utakuwa na watoto.
Mm. Mm. Yes. Yeah.
Na siku zote mitandao wage haifutikagi, hata sisi tukifa lazima tu mtoto ataoneshwa huyu bundo alikuwa baba yako, yani uwepo hivyo.
Mm. Vitu vinabaki. Yes.
Kwa hiyo unapopita kwenye mahusiano tofauti tofauti unakuwa unajifunza, unaelewa, sasa mimi target yangu sasa hivi nataka mwanamke wa aina hii.
Mm. Okay. Kwa unachokisema nimetamani kujua, kwani ulikuwa hauna kauli?
Yeah.
Haukuwa unasimama kama baba?
Sasa unajua kipindi kile pia nao unajua ulikuwa unatembea na watu fulani ambao sio wa mtandao, afu ukakutana na mtu wa mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo unapokutana na mtu wa mtandao from nowhere tu wage inatokea automatic yani.
Yeah.
Hata kama wewe ulikuwa na misingi yako lakini automatic, kwa sababu ushamkuta mtu wa mitandao ni mtu labda pia naye ana fan base yake nyingine.
Yes. Mm.
Kwa hiyo unajikuta muda mwingi sana unafuata vitu ambavyo Kwa hiyo unakuta katika movement nyingi hivi na hivi na hivi, lakini unapokuwa una lane unajifunza, unakuwa unaelewa.
Vitaka hivyo. Yes. Na hapo hapo natamani kuongezea kitu. Kuna hayo maisha mtandao ambayo unayasema. Vijana wengi siku hizi especially ambao wanataka kutoka kwenye muziki wanaamini kupitia kiki wapate star maarufu wa kike watembee naye maisha yaendelee. Wewe tayari ushapitia huko, ni kitu gani ambacho unatamani kumshauri huyu kijana?
Ah, hii haisaidii chochote.
Mm.
Haisaidii, yani sasa hivi mziki, kwanza uzuri wa Tanzania sasa hivi wanajua mziki, kwa sababu unaweza ukatumia kiki huko na gigi, lakini mwisho wa siku mziki wako uliorekodi ni mbovu.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tayari moja kwa moja kwenye pitch, kwenye sura ya mashabiki umejileta kama mtu wa nini wa trending yani hujautanguliza mziki wako.
Mm. Yes. Yes.
Tanguliza mziki. Sasa hivi kuna package nyingi ambazo za promotion, promote, fanya interview, fanya media tour, tengeneza ads tofauti tofauti, tia sponsor, yani mziki ambao unaenda yani kuliko ile hela, kwa sababu unapoenda kwa kutafuta kiki kwa mwanamke, ina maana moja kwa moja lazima uinvest.
Mm. Yes. Mm. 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 Yes. Mm. Mm.
Huwezi kwenda tu from nowhere tena yule mwanamke naye akupokea eti ah fresh basi tuondoke mjini hivi, hamna.
Mm. Mm.
Lazima mtakaa chini, bwana kuna pakia ambayo inahitajika utatoa, mwisho siku nini ile pakia usiitie kwenye sehemu nyingine labda ya ads na vitu vingine va kusponsor muziki wako.
Yes. Mm. Yes. Mm. Kameraman wangu Kisanga ananikumbusha, ananiambia kwamba katika ngoma zako ambazo ulizifanya, ngoma nyingi ambazo zilikuwa zina hit, ukianza na ile ya kwanza, wakati ina hit ulikuwa bado hauko kwenye mahusiano na yule ambao ulikuwa kwenye mahusiano naye, lakini baada ya kutoka kwenye mahusiano naye ndio ngoma zako zikafanya vizuri zaidi. Hii kuna ukweli wowote?
Ukweli upo, ngoma yani zimehit na kuna mabadiliko makubwa sana.
Yeah. Okay. Huenda hiyo ni sababu pia mojawapo ya kufanya usitamani tena kurudiana naye, si ndivyo?
Sasa kutamani sasa nitatamani vipi sasa ikiwa tayari yeye na mahusiano mengine na mke wangu na mtoto wangu.
Wakati tayari umeoa. Mm. Okay. Turudi pale kwenye vigezo ambavyo ulikuwa unaviangalia. Ulisema unapenda mwanamke anayeonyesha
Yaani ushungi, mtu ambaye ana imani kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, mtu ambaye ana subra pia, kwa sababu sisi wanaume kwenye utafutaji wetu hasa huu muziki kuna vitu vingi sana unakutana navyo.
mm. Mm. Yeah.
Kwa kukutana na mtu ambaye hana subra na sio mvumilivu, lazima utachezea bro.
Mm.
Kwa lazima upate mtu ambaye anavumilia kwamba bwana hapa sasa hivi kuna movement na unajua hela ya muziki ilivyo.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Uwaga haijagi tu hivyo kama ati mwisho wa mwezi hivi na hivi.
Yeah. Mm.
Lazima uinvest kwa bwana hela hii tuna invest, lakini mradi tu nyumbani kuwe na chakula watu wale wa enjoy basi.
Mm. Mm.
Lakini zile hela za Peruvian hair, si mafuta si yale ya gharama ya nini, vikikosekana yani usiumie kwamba ikakufanya wewe utamani maisha mwingine.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Kwa sababu sasa hivi mtu anaona wanasemaga wenyewe wanaita ngozi yao ina grow si grow.
Mm. Mambo ya kugrow, yes.
Ku grow si grow.
Mm.
Utapopata mwanamke wewe ku grow grow, mwisho wa siku wewe pia inakuita ku stress.
Mm. Kabisa.
Na ukipata stress huwezi kurekodi.
Yes.
Huwezi kwenda studio, ina maana depression tayari, utaingia kwenye mawazo.
Mm.
Na ukiingia kwenye mawazo na unakuwa una take muda mrefu sana release au unawili, mawazo yanaharibu hata ngozi, yanaharibu hata mwili, kwa sababu unakuwa wewe mwenyewe hauna raha ya maisha, kwa sababu mtu ambaye tayari ushapenda na mtu ambaye umempenda anakustress.
Mm. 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 Ni kweli. Yes. Mm.
Akiona hichi anatamani, akiona hichi anatamani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana Mungu nipate mtu ambaye atakuwa ananisikiliza napopata nampa, napokuwa sina pia naye anaelewa kwamba sasa hivi hatuna, inabidi tulizike kwa hichi ambacho tulichobarikiwa.
Mm. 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 Tuvumilie. Okay. Kabla ya kuoa stori zinakuwaga nyingi sana ise. Ah, ndoa ngumu, ndoa ina 1 2 3 4 5 6. Natamani kusikia kwako baada ya kuoa ni vitu gani ambavyo umevigundua kwenye ndoa na huwaga vipatikani sehemu nyingine na ni vizuri sana.
Yaani ukioa bro, cha kwanza hakikisha tu nyumbani unakula basi.
Eh. Mm. Yeah.
Fanya vyote, yani fanya uwezavyo, yani uwezavyo wewe, vingine vyote hivyo ni extra.
Mm. Yeah.
Lakini hakikisha nyumbani asubuhi wamekula, mchana na usiku.
Mm. Na usiku.
Hiyo itakujenga sana, pia itakuondoa kwenye mfumo wa mawazo, yani utakuwa una mawazo.
Mm.
Umeona, kwa sababu unapoishi na mwanamke ambaye hujamuoa tofauti na ukiishi na mwanamke ambaye umemuoa. Kwa sababu ukiishi na mwanamke ambaye umemuoa,
Yeah. Mm.
yani wewe mwenyewe tu automatic unaona mimi hapa nakosea.
Mm.
Lakini ukiishi na mtu ambaye hujamuoa, hata ukiondoka hujaacha hela, wewe unaona sawa tu. Kwa sababu tunaona au si simanzi tu.
Yeah. Mm. Utatafuta.
Ushaelewa eh?
Yeye mwenyewe anaweza akatoka akamwambia poa ina noma, lakini wife akitoka lazima utamuuliza wapi, kuna nini, kuna jambo gani?
Yeah. Yeah. Mm.
Umeona tayari, alafu hiyo vitu vyote vinatokea automatic.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe hata ukitoka ukaona kabisa familia yangu nimetoka nimeiacha ijala, hata wewe mwenyewe ulivyotoka unakuwa unaumia.
Yeah.
Hichi nachokifanya sasa, lakini kama misosi ipo ndani, kila kitu package ipo, maisha yanakuwa mazuri.
Mm. Maisha yanakuwa mazuri.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanatishana tu bwana, ndoa ina iko hivi, ndoa ina mitihani.
Ndoa ngumu.
Mtihani ni msosi bro.
Kukiwa na mtu eh.
Kwa sababu chakula ni janga. Ndio maana njaa ina majina mengi, yani ukienda kila nchi, wengine hungry, wengine nini. Yani ndio maana kuna misaada ya vyakula. Wewe jiulize kwa nini misaada mingi ni ya vyakula?
Ya vyakula. Mm.
Kwa sababu njaa ndio inafanya watu wengine hata watembee na watu ambao hata hawapendi.
Sababu ya njaa. Ila tunawapa tu majina. Sugar daddy, sponsor, yeah.
Bro, njaa mzee.
Kumbe ni njaa. Yeah.
Yani njaa ni janga, yani ni kitu ambacho ukiweza kukimaintain ukashindana nacho kama bwana, napigana ili niondoe tatizo tu la msosi yani.
Yeah. Mm. Mm.
Yani kwamba nyumbani pasiwe na shida yoyote.
Yeah.
Yani utaweza kukua, utaweza kuwaza nifanye nini, nifanye biashara gani vingine, lakini huwezi kuwaza ufanye biashara gani
Mm. Una njaa.
ikiwa hata mwenyewe chakula chako hujui unakula nini. Lazima
Njaa ilishawahi kufanya ufanye maamuzi gani ya ajabu ambayo mpaka kesho waga unayajutia ama ukiyafikiria unacheka sana?
naiogopa. Yaani naiogopa kwa sababu unaweza hata ndo nizungumzie, unaweza ukadate na mtu ambaye
Mm.
una hisia naye.
Mm.
Ushaelewa?
Yes.
Lakini short nini?
Njaa.
Msosi.
Pakula ndo pa umuhimu.
Kwa hiyo ile makange makange manini anakupagawisha.
Eh.
Lakini kumbe una mapenzi maskini. Yaani unakuta misosi ile ndio inakuchanganya yeye, inakufanya
Yes. Ah, see, bora nitulie hapa hapa.
ngoja nitulie, kumbe issue ni nini?
Njaa.
Manje.
Yes. Hapo nakuelewa sana. Dini yako inakuruhusu, si ndivyo? Kuongeza hata watatu, wanne, watano. Hujafikiria labda umtafutie mama msaidizi pale, pia ni sunna kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah, ni sunna, na unajua hiyo sunna watu wameiweka kwenye hali tofauti. Unajua kuoa mke wa pili lazima ujue ule mke wa kwanza ana matatizo gani.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa?
Yes.
Unajua pesa, mimi nimekaa na mwanamke miaka 4 apate ujauzito, unaruhusiwa kuoa mke wa pili.
Mm. Yeah. Yeah.
Ushaelewa?
Mm.
Au umekaa na mwanamke unajua hivi sasa, mwanamke wangu hapa ana, yani kuna nguvu pia naye haionyeshi. Unajua yani sio yani chini katika lugha gani, yani mtu ambaye katika toka toka zako labda umepata mwanamke ambaye anaona kabisa labda amejaliwa.
Yeah.
Umeona amejaliwa na uwezo wa wewe ukamuoa ukatoa kule ukaleta kwa bi mkubwa, umeona?
Mm. Mm. Kwa huyo.
Na tunaona hata historia ya mtume wetu naye, yani kwa sasa ile watu wametafsiri vibaya kwamba kuoa mke wa pili wa tatu ni sunna.
Yeah. Mm.
Lakini sasa unaoa wa kwanza matatizo, wa pili matatizo, wa tatu matatizo, ni kwamba unakamilisha na nakamilisha si sunna, hamna, kwa sababu mwisho wa siku utajitia uchizi.
Sunna Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tunashangaa kuna watu wengi wanatembea njiani wenyewe wanaongea wenyewe.
Mm.
Oa kwa target, pia oa kwa sababu yani kwamba unajua kabisa hapa mimi sijigandamizi, siwezi hii haiwezi kunikosti mimi kwenye engo yote, kwa sababu bi mkubwa alifozoali, bi mdogo lomoa alifozoali, unataka kuongeza mwingine alifozoali.
Mm. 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 Msiba.
Kwa mwisho siku wewe unakuwa yani ndio maana Bi Khadija simuona alikuwa yeye anatoa alichojaliwa anatia kwa mtume, umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni lazima pia nawe una target, ni target yako ni nini? Usioyoe tu kama eti kama starehe au labda kuenjoy, hamna.
Mm. Mm. Okay.
Pia lazima uwe na target. Kwa hiyo mimi kwangu mimi target yangu mimi nimewin, nipo na mtu sahihi, ni mtu ambaye tunasaidiana, mtu ambaye tunasikilizana na nachokihitaji nakipata.
Yes. Mm. Okay. Mm.
Mpaka sasa hivi sijui tatizo lolote, kwa hiyo bado sana kufikiria kuoa mke mwingine kuongeza.
Mm. Okay. Unatamani kuwa baba wa watoto wangapi?
Kutokana sisi bwana, si kwetu tumezaliwa wachache sana na wazazi wangu wote wamefariki mpaka sasa hivi. Mimi sina baba, sina mama, na sisi tulizaliwa watatu tu.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ili kuendeleza ukoo, yani watu wawe wengi, mimi katimu wa kama watu 8.
Familia. Eh. Mbona wengi sana?
Kwa sababu 2000 na Mimi kabla kumzaa mtoto wangu huyo, wife wangu alipata mimba watoto watatu, nilifurahi sana, alipata trip mapacha watatu, lakini miezi 5 kwenda 6 iliharibika.
Eh. Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani iliniuma yani.
Mm.
Yani iliniuma sana kuona nimepoteza watoto watatu. Na ilikuwa ni historia ambayo kila mtu nikimhadisia yani inakuwa ina feel.
Oh yes.
Sikuchelewesha.
Mm.
Nikaweka mambo ndo akatoka huyu dume dume hapo limetoka.
Mm.
Kwa hiyo ni system ambayo naendeleza kwa sababu lengo langu nipate kikosi.
Mm.
Kwa hiyo kikosi inabidi kitimie.
Nane. Mapema iwezekanavyo.
Kwa sababu sisi tumezaliwa wachache tu, kwa watatu tu, kwa lazima tuwe wengi.
Yes. Mm.
Yeah.
Kwa watoto nane. Hongera sana.
Asante mzee wangu.
Japokuwa watu wengi sasa hivi ukiwasikiliza tukwambia watatu, wawili, mmoja, we nane.
Sasa kwa nini watoto wawili mmoja? Ni kwamba uoga.
Eh, eh, mm, itakuwaje mbeleni?
Huo ni wote ni hofu kwamba shule si nini. Weka kikosi kwa sababu kikosi baadaye.
Kitakusaidia.
Yeah.
Okay, sawa. Asante sana Big Y kwa time yako.
Na pia mimi nashukuru sana na asante pia kwa interview nzuri, na watu pia waendelee kusupport EP yetu ya Future in the Past.
Mm, mm. Yes.
Imetoka, ipo katika digital zote, yani digital platform zote ambao unaziona ni rahisi kusikiliza muziki na kuenjoy kama Spotify, Audiomack, Boomplay, ya iTunes na sehemu nyingine zote.
Yes. Mm. Yes. Yes. Mm.
Na
Katika hizo ngoma zako tano, ngoma ipi ambayo wewe unaikubali kinoma noma?
ngoma zote nazikubali, lakini kuna favorite ambayo naikubali sana inaitwa ngoma track number 5 inaitwa Hat-Trick.
Hat-trick.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo umezungumzia huko?
Hat-Trick ni maisha ya mtaani, ni watu ambao wanaishi chini ya dola moja. Unajua tunapotarget kufanya muziki lazima utarget unafanya muziki kwa ajili ya watu pia nao wa mtaani, kuwapa moyo, kuwapa nguvu. Na ndio imekuwa kama nyimbo zangu nyingi sana ziko za namna hiyo.
Mm. Mm.
Hata ile mwaka huu si Mungu anataka kusema nayo, yani inakuwa ina hope, inachezeka, lakini pia ukisikia inakupa ina ujumbe.
Yes, ina ujumbe ndani yake.
Kwa Hat-Trick pia ina ujumbe na mapokezi yake yamekuwa mengi kwa sababu kuna kitu ambacho watu wakikisikia wanakuwa wanapata moyo na nguvu.
Yes.
Unajua watu wengi wanaoishi na dola moja.
Mm.
Asubuhi ukipita pita kama labda ukipita Tandale, ukipita Manzese, nyumba nyingi sana asubuhi unakuta zimefungulia miziki kama umefuatilia hiyo.
Mm. Oh yeah. Mm. Mm.
Na kwenye miziki mingi wanapoifungulia asubuhi inakuwa asilimia kubwa inakuwa ina ujumbe.
Yes.
Huku utasikia taarabu, lakini taarabu unasikia ina content ndani yake.
Mm.
Huku utasikia nyimbo fulani, yani zile kabla hawajatoka kwenda kutafuta kuna vitu ambavyo wanavisikiliza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Hat-Trick imekuwa ni wimbo ambao nimeupenda na pia mapokezi yake yamekuwa makubwa na kutokana pia na comment zimekuwa nyingi nzuri.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu ile ya road music ni ya mapenzi.
Yes. Mm.
Kuna ile peace pia mapenzi ni kitu ambacho kimezoeleka, lakini Hat-Trick ni wimbo ambao una hope kwa watu wa mtaani.
Mm. Mm. Yes. Kwa watu wa mtaani. Asante, unafanya kazi nzuri sana na muziki wako tunaona ukiwa unapepea vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Sema sasa this time tunakuomba usikae kwa muda mrefu.
Shukrani. Sasa hivi hatuwezi kukaa kwa muda mrefu kwa sababu ile tukua tumepata uzoefu kama utapopata record label usiwafuatilize kile kitu wanachokifanya wao kukuweka nje muda mrefu labda mwaka mzima, kwa sababu wale kweli wameniweka mwaka na sawa walikuwa na invest na kuna hela ambayo walikuwa wanaitoa, lakini hata kama ile hela walikuwa wanaitoa mimi ningeweza kuitafuta kipindi ambacho na release track, kwa sababu tulikuwa tushafanya vizuri, tumeachia ngoma nyingi sana zimefika.
Mm. Yeah. Mm. Yes. Mm. Oh yeah. Yes.
Nimeachia ngoma na Lava Lava ile sijui Star ile kama ile mwaka huu Diamond alizungumzia.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa tayari tupo katika engo nzuri tu ya kupambana wenyewe.
Yes.
Kwa hiyo ilivyotokea wale wakatudumaza kiasi ambacho tukawa tunasikilizia kuamini wao kwamba tafanya kitu kizuri.
Mm.
Kwa hiyo nimejifunza, na sasa hivi after EP kuna collaboration ambazo nimezifanya na mpaka Disemba pia kuna jambo jingine.
Oh yeah. Mm.
Kwa hiyo tunashukuru tumeanza vizuri na Mungu atajalia.
Kwa hiyo itakuwa ni back to back.
Yeah, back to back mzee wangu.
Haina noma. Asante sana kwa Kisanga kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control.
Shukrani sana.
Asante kwa Abdul ambaye ni producer. Asante kwa kila mtu ambaye ameweza kutazama Chemba ya Clouds TV na Clouds Digital. Mimi naitwa Anderson Dixon. Tukutane tena next time, same place and of course same time.